Russia yaonya juu ya hatari ya kuanza vita vya tatu vya dunia. Mbunge mmoja wa Russia amesema kuwa wimbi jipya la mashambulizi lililoanzishwa na wanajeshi wa Ukraine ndani ya ardhi ya Russia wakiungwa mkono na nchi za Magharibi, hasa Marekani, linaisukuma dunia kwenye shimo la vita vya tatu vikubwa vya dunia nzima. Tarehe 6 Agosti, yani zaidi ya siku 10 zilizopita, wanajeshi wa Ukraine kwa kusaidiwa na madola ya Magharibi walilivamia eneo la Kursk la Russia na wamekuwa wakisonga mbele kwa kasi tangu wakati huo. Hii imelazimisha Moscow kuwahamisha raia 200,000 waliokuwa wanaishi kwenye mkoa huo. Mbunge Mikhail Sergeyevich Sheremet wa bunge la Russia ameliambia shirika la habari la nchi hiyo kwamba wanajeshi wa Ukraine wanatumia zana na vifaa vya kijeshi walivyopewa na madola magharibi yakiwemo makombora kushambulia miundombinu ya raia nchini Russia, na huo ni ushahidi wa kutosha kabisa wa kushiriki kikamilifu madola magharibi yakiongozwa na Marekani katika uvamizi huo ndani ya ardhi ya Russia. Amesema hili linaonyesha kwamba dunia hivi sasa inaelekea kwenye vita vyake vya tatu vikubwa zaidi. Mbunge huyo wa Russia ameongeza kuwa jeshi la nchi za magharibi NATO limeipa baraka zote Ukraine kushambulia ardhi ya Russia. Ukraine na washirika wake pia wanadai kuwa Russia inasaidiwa na China, Iran na Korea Kaskazini katika operesheni zake za kijeshi huko Ukraine, madai ambayo yamekuwa yakikanushwa mara kwa mara na nchi hizo. Kabla ya hapo, Kim Jong-un, kiongozi wa Korea Kaskazini, alisisitiza kuwa nchi yake itaimarisha ushirikiano wake na Russia na kusema kuwa ana imani Moscow itashindwa vita vyake vitakatifu vya kupigania amani na haki. Vile vile gazeti la Times linalochapishwa na Uingereza limefichua kuwa wanajeshi wa Ukraine walioshiriki kwenye uvamizi wa vikosi vya Kiev katika mkoa wa Kursk wa Russia walipewa mafunzo na wataalamu wa kijeshi wa Uingereza kwenye kipindi cha wiki chache kabla ya kufanyika shambulio hilo la kushtukiza. Hayo yakiendelea kushika kasi, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China amesema Marekani ndiyo hatari kubwa zaidi kwa dunia endapo yatatokea mapigano ya nyuklia. Beijing imewashutumu maafisa wa Washington kwa kuchukua maamuzi yasiyo ya uwajibikaji kwa lengo la kudumisha ubeberu wake, hasa kwa kutoa vitisho kwa jamii ya kimataifa kwa maghala yake ya silaha za nyuklia. Matamshi hayo yametolewa na Zhang Xiaogang, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China, akijibu uamuzi wa Pentagon wa kuvizatiti vikosi vya Marekani vilivyoko nchini Japan. Katika mkutano aliofanya hivi majuzi na maafisa wa Japani, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alielezea mabadiliko hayo kama moja ya mabadiliko imara zaidi katika uhusiano wa kijeshi kati ya Tokyo na Washington katika miaka 70 iliyopita. Katika mkutano huo, Marekani iliahidi kuilinda Japani kwa nguvu na uwezo wake wote, ikiwemo kutumia uwezo wake wa nyuklia. Katika mjibizo aliotoa kwa mkutano huo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China amesema hatua kama hizo zitazusha makabiliano tu na kudhoofisha uthabiti na amani ya kikanda. Kwa mujibu wa msemaji huyo wa Wizara ya Ulinzi ya China, Marekani ndio tishio kubwa zaidi la nyuklia duniani kwa sababu ina maghala makubwa zaidi ya silaha za nyuklia na inatekeleza sera inayoipa ruhusa nchi hiyo ya kutangulia kutumia silaha hizo kabla ya kushambuliwa. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China amesisitiza kwa kusema hatua za hivi karibuni za Marekani nchini Japan zitazidisha mivutano tu na kuongeza hatari ya kuenea silaha na makabiliano ya nyuklia ya kikanda. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile balozi wa Ujerumani nchini Urusi Alexandra Graf amesema Moscow iko tayari kufanya makubaliano ya amani na Ukraine. Amesema masharti ambayo Rais Vladimir Putin amekuwa akiyasisitiza kabla mazungumzo, ambayo ni pamoja na kuitaka Ukraine kuondoka kabisa kwenye maeneo ambayo anaamini wanayadhibiti, yanaashiria kabisa kwamba hana mpango wa kujadiliana. Amezungumzia pia mafanikio ya mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya Ukraine katika jimbo la Kursk, akisema ni wazi yameipa kiwewe Urusi na hasa kwa kuwa yalikuwa ya kushtukiza. Na alipozungumzia mabadilishano makubwa ya wafungwa kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi, balozi huyo amesema hayakuashiria kuimarika kwa mawasiliano na Moscow, kwa kuwa Putin hakuwa na kingine zaidi ya wasiwasi juu ya Krasikov aliyefungwa Ujerumani baada ya kukutwa na hatia ya mauaji. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba vikosi vyake vinajiimarisha kwenye eneo la Kursk nchini Urusi, ambako Ukraine imekuwa ikiendeleza mashambulizi makubwa ya ardhini kwa zaidi ya siku 11. Matamshi ya Rais Zelensky yanakuja siku moja baada ya Urusi kuishutumu Ukraine kwa kuharibu daraja muhimu kwenye eneo hilo la mpakani, huku Ukraine ikitafuta kuvuruga njia za usambazaji bidhaa na zinazotumiwa na wanajeshi wa Urusi katika eneo hilo. Katika taarifa kupitia mtandao wa Telegram, Rais Zelensky amesema kuwa mkuu wa jeshi lake Oleksandr Syrskyi ameripoti kuhusu uimarishaji wa nafasi ya vikosi vya nchi hiyo katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa imevirudisha nyuma vikosi vya Ukraine karibu na maeneo matatu ya makazi kwenye eneo la Kursk na linayasaka makundi ya adui yanayojaribu kupenya zaidi kwenye ardhi ya nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Utawala wa Kiev umeanza maandalizi ya uchochezi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Urusi na jumuiya ya kimataifa lazima itambue hatari inayoletwa na utawala huu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema katika ufafanuzi wake kuhusiana na taarifa zinazoingia juu ya chokochoko zinazotayarishwa. Amesema kuwa kulingana na taarifa zinazoingia, utawala wa Kiev umeanza maandalizi ya shambulio kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk. Anasema tunatoa wito kwa mashirika ya kimataifa, hasa Umoja wa Mataifa na shirika la Atomic, kusema mara moja kulaani kwao vitendo vya uchochezi vilivyoandaliwa na serikali ya Kiev na kuzuia ukiukwaji wa usalama wa nyuklia na kimwili wa Kursk. Kwa kuongezea, vitendo kama hivi vya Kiev sio tu vinaleta tishio la moja kwa moja kwa vinu vya nyuklia, lakini pia hudhoofisha nguzo za shirika la Atomic za usalama wa nyuklia na kimwili iliyoundwa na mkurugenzi mkuu Rafael Grossi mnamo mwaka 2022. Hapo awali, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilionya kwamba Moscow itatumia mara moja hatua kali za kukabiliana ikiwa Kiev itaendelea na mipango yake ya kuunda janga la uchafuzi wa nyuklia katika sehemu ya Ulaya ya bara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, hasara za wanajeshi wa Kiukraini kwenye eneo la uwajibikaji wa kituo cha mapigano cha vikosi vya wanajeshi wa Urusi kwa siku moja zimefikia zaidi ya wanajeshi 530. Mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kikundi hicho Alexandra Savchuk anasema. Vile vile, mabwana wa serikali ya Kiev wanapaswa kuchukua kwa umakini sana data ya upande wa Kiukraini inayotayarisha uchochezi kwa kutumia bomu chafu. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Na je, kuna mtu yeyote anayeweza kuthibitisha kwamba Kiev haitatumia bomu chafu kwa uchochezi wake ujao au mashambulizi ya kigaidi? Mabwana wote wa utawala wa Kiev, kwa maoni yangu, wanapaswa kuchukua kwa uzito sana onyo kuhusu uchochezi ujao, Miroshnik alibainisha katika chaneli yake Telegraph. Ikulu iwaulize wanazi wanafanya nini, wamepanga na wanajiandaa nini wakati huu, ili baadaye kusiwa na sababu ya kusema kwamba hawakujua chochote juu ya utani unaoandaliwa, balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi alisema. Mnamo Agosti 13, mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia wa Urusi, Luteni Jenerali Igor Kirillov alisema kuwa Ukraine ina uwezekano mkubwa wa kuunda bomu chafu. Tukiendelea kusalia kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya Urusi vinakandamiza majaribio ya kuingia Ukraine katika eneo la Kursk kila saa. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema hali yetu iko chini ya udhibiti kabisa. Adui anajaribu kuingia katika eneo letu usiku na mchana. Majaribio haya yote yanaisha kwa kuangamiza adui na kuchoma moto kwa vifaa vyao. Ndio maana tunaharibu hifadhi za adui. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwenye vita hivyo hivyo vya Kursk, Apti Alaudinov anasema wanajeshi wengine wawili wa Kiukraini wamejisalimisha kwenye eneo la Kursk. Hapo awali aliripoti kwamba wanamgambo watano wa Kiukraini akiwemo mpiganaji wa kikosi cha Azov, kikosi ambacho kimepigwa marufuku nchini Urusi na kinatambuliwa kama kikundi cha kigaidi, walitekwa kwenye eneo la Kursk kwa siku mbili. Anasema tuna mateka leo tayari kuna wawili, Alaudinov alisema. Lakini hii huwezi kuona ikiletwa na vyombo vya habari vya kimagharibi. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia barabara karibu na vituo vya nguvu vya kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kwa ndege isiyo na rubani Jumamosi asubuhi. Wasimamizi wa kiwanda hicho wanaripoti. Wakaguzi wa shirika la kimataifa la nishati atomic waliopo huko walifahamishwa kuhusu shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye eneo la mtambo huo. Walitembelea mahali ambapo ganda hilo lilianguka na usimamizi wa mtambo huo uliongezwa. Ujerumani italazimika kuwekea kikomo misaada yake ya kijeshi kwa Ukraine kwa sababu bajeti ya sasa haitoi pesa zozote mpya kwa ajili hiyo, gazeti la Frankfurter limeripoti likinukuu barua kutoka kwa waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner kwenda kwa afisa mkuu wa ulinzi Boris Pistorius na mwanadiplomasia mkuu Annalena Baerbock. Kulingana na gazeti hilo, hii ni kutokana na hatua za kubana matumizi za ofisi ya kansela na wizara ya fedha. Vifaa vya kijeshi ambavyo tayari vimeidhinishwa vitaendelea kuwasilishwa Kiev, lakini maombi ya ziada kutoka kwa wizara ya ulinzi hayataungwa mkono tena kwa ombi la kansela Olaf Scholz. Gazeti hilo lilieleza kuwa kizuizi hicho tayari kimeshaanza kutumika. Kwa Ukraine hali inaweza kuwa mbaya hivi karibuni, kwani msaada wa kijeshi uliopangwa unatarajiwa kupungua karibu nusu mwaka ujao na kushuka hadi chini Ya 1 ya 10 ya kiasi cha sasa cha 2027. Hata hivyo, waziri wa fedha Christian Lindner hatarajii kupunguzwa kwa ufadhili kwa Ukraine. Kwa maoni yake, katika siku zijazo fedha hazitakuja tena kutoka kwenye bajeti ya shirikisho, lakini kutoka kwenye mali ya Kirusi iliyohifadhiwa. Kulingana na gazeti hilo, Lindner anatarajia kwamba Ukraine itaweza kugharamia sehemu kubwa ya mahitaji yake ya kijeshi kwa pesa hizo. Ikiwa hii itafanikiwa, ufadhili wa Berlin wa Kiev hautakuwa muhimu tena kwa muda, lakini uamuzi wa nchi za G7 uko mbali kutekelezwa na unatia shaka kisheria, gazeti hilo linasisitiza. Fedha kwa ajili ya misaada kwa Ukraine imepangwa kwa mwaka huu karibu euro bilioni 8 na kiwango cha juu kilichopangwa kwa mwaka 2025 ni euro bilioni 4. Inaonekana kuwa tayari imezidi fedha zilizopo kwa 2026. Euro bilioni 3 tu zimepangwa kwa 2027 na 2028 ni milioni 500 kila moja. Kwa hiyo chanzo katika serikali ya Ujerumani kililiambia gazeti hilo kwamba wamefikia hatua ambapo Ujerumani haiwezi tena kutoa ahadi zozote kwa Ukraine. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.